Simulizi Arena. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Pia usisahau kulike, share na comment. Simulizi Arena.
Ulikufa kwa Umasikini Wangu. Tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo mke wangu alikuwa anaingizwa kwa mganga. Lakini cha ajabu, hali aliyokuwa nayo mke wangu ilikuwa tofauti na nilivyokuwa nimemwacha pale nje. Mke wangu alikuwa na nguruma kama simba na kufanya mapovu yamtoke mdomoni mwake. Hakika ilinishangaza sana na kuamua kumuuliza mganga, "Mganga, nini kimempata mke wangu?" Naam. Sasa tuendelee na simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina Ulikufa kwa Umasikini Wangu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Robbyson au anajiita Simulizi Tanzania. Unaweza ukampata kwa nambari 0755 090082. Sauti uisikayo hapa ni ya kwangu mimi Victor Dismas. Ninapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Vile vile unaweza ukanipata katika ukurasa wa Instagram Victor Dismas, Facebook Victor Dismas Vanmanda. Simulizi hii inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena, chaneli ya YouTube. Kwa hiyo usiache kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinatumwa katika ukurasa wetu. Hii ni sehemu ya pili au niseme final ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Ulikufa kwa Umasikini Wangu. Baada ya kumuuliza mganga swali lile, niliinuka na kumshika mke wangu. Kiukweli mke wangu alikuwa hoi sana. Sikuamini kama ni kweli lilikuwa limempata mke wangu jambo lile, sababu muda si mrefu nilikuwa nimemwacha akiwa vizuri kabisa. Kijana, nilikwambiaje kwani? Mganga alijibu kiufupi. Mganga, kwa hiyo nifanye kipi? Nifanye nini mimi? Nilimuuliza huku macho yangu yakiwa yanamwaga machozi juu ya mke wangu, kwani sikuamini kilichokuwa kinatokea pale. Kijana, unachotaka kuifanya hapa ni kutoa kafara kwa mizimu ya baba yako. Cha kwanza, inasema umekosea sana kubomoa kile kibanda chao na kujenga nyumba nzuri. Mizimu imekasirika, maana haikutakiwa ufanye hivyo. Na kingine ulichokuwa umekikosea ni kwamba umempa huyu mtoto jina la baba yako. Kwa hiyo mizimu imekataa kata kata, na kinachotakiwa sasa hivi ni kutoa sadaka kwao. Mganga aliniambia hivyo kisha akaendelea. Kwa hiyo unachotakiwa kwenda kufanya sasa ili kuzuia haya matatizo ni kwenda kutoa kafara ya damu pale makaburini. Kafara hiyo inatakiwa uifanye ifikapo saa 6:30 usiku, la sivyo kesho asubuhi tutawazika wote wawili. Nenda tafuta ng'ombe mweusi na mwingine mweupe, kisha njoo hapa, aliongea mganga, kisha akainuka na kuingia ndani ambapo alikuja na dawa nyingi sana za ungaunga. Alizipuliza zile dawa huku akiniambia, hizi zitakusaidia usipate pingamizi lolote la mizimu. Fanya vile kama nilivyokuambia. Tafuta ng'ombe hao ili tuweze kwenda kutoa kafara, alisema mganga. Nilishukuru sana, kisha ilinibidi nitoke mimi na rafiki yangu Jafari, na safari ya kuelekea tena kijijini ikaanza kutoka kule kwa mganga. Jafari ndugu yangu, siamini haya yanayoendelea, nilimwambia Jafari wakati tukiwa njiani kuelekea kijijini kwetu. Da, ndugu yangu, nakuonea huruma sana na sijui utafanya kipi, umebakiwa na shilingi ngapi hapo? Aliniuliza Jafari, na nilipojisachi tu nilijikuta nina shilingi 115,000. Nikamwonyesha Jafari huku tukishauriana kuhusu kupata ng'ombe, kwani ng'ombe mmoja alikuwa anauzwa kuanzia 400,000 na kuendelea. Kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana kichwa, sikuwa na hela hiyo, na ukicheki walikuwa wanahitajika ng'ombe wawili, kwa hiyo ilitakiwa niwe na shilingi 800,000.
Nilipiga mahesabu ya kuuza shamba letu ambalo lilikuwa mbali kidogo na pale kijijini kwetu. Lakini je, ningepata wapi mteja kwa wakati huo? Na ilikuwa imebaki masaa machache tu ili tuende tukatoe hiyo sadaka. Nilikuwa na maswali mengi sana ambayo kichwani sikupata majibu yake. Sikujua nifanye nini. Lakini sikuamua kukata tamaa. Tulijitahidi sana mimi na Jafari. Baada ya kufika kijijini kwetu, tulianza kutafuta mteja kwa nguvu sana bila kupata mafanikio yoyote. Mpaka jua linakaribia kuzama hatukufanikiwa. Ndipo nikakumbuka kwamba kipindi kile mama anaumwa kuna mtu tulimuuzia shamba. Haraka sana ilitubidi tufunge safari kuelekea kule kwa mzee Ramadhani. Mzee huyo yeye ndo alinunua shamba letu la kwanza kati mama yangu akiwa anaumwa. Tulimueleza shida yetu yote na kisha bila kupoteza muda tuliondoka wote kuelekea kule shambani kwetu. Nilimuonyesha shamba na yeye akakubali kununua shamba lile kwa shilingi 800,000. Hela ambayo alikuwa ametutajia ni kiasi ambacho kilitakiwa sisi tununue ng'ombe wawili. Lakini shida yetu haikuwa ng'ombe peke yake, ilikuwa pamoja na hela. Mzee Ramadhani alisema mpaka aende mjini ndio akatoe hela, lakini kwa muda huo hakuwa na hela. Kwa kuwa mzee yule alikuwa na mifugo, aliamua kutugea ng'ombe wawili, mmoja mweupe na mwingine mweusi. Kisha akatukabidhi shilingi 100,000. Hiyo ilitokana tu na huruma yake. Safari ya kuelekea tena kwa mganga ilianza. Nia ya kwenda kule ilikuwa ni kumleta mganga huku ili tuweze kufanya hayo matambiko. Kwa kuwa tulikuwa na gari ambayo tulikodisha kutokea mjini, ilikuwa rahisi sana. Ndani ya dakika 26 tu tulikuwa tumewasili kwa mganga na kumuuliza kila kitu kuhusu utaratibu tuliofikia. Mganga alisema kwamba atatusaidia kwa shilingi 300,000, ila nitatoa shilingi 150,000 kwanza, alafu baada ya familia yangu kupona ningemalizia ile hela. Nilimkabidhi mganga ile hela 150,000 na nikamwambia kwamba hicho kiasi kingine kinachobaki nitamlipa. Baada ya kumlipa mganga kiasi hicho cha pesa, safari ya kuelekea kule makaburini kwetu ikaanza. Yapata majira ya saa 5 kamili usiku, tukiwa njiani kuelekea kule kijijini kwetu, mara mke wangu alianza kukohoa sana huku akiliita jina langu. Baraka, Baraka, nakufa mume wangu, nakufa Baraka. Kilio kile kilinitisha sana na kuanza kuangusha machozi kwa uchungu. Mganga alinisihi kwamba nisilie kwa sababu mke wangu atapona. Saa 6 usiku kasoro dakika kadhaa tulikuwa tumefika pale kijijini kwetu. Mganga alisema kuwa tulichelewa sana, kwa hiyo ilitakiwa tuende kwanza tukaanza matambiko pale kwenye makaburi ya baba yangu, alafu kisha tuje kumalizia pale nyumbani. Akiwa na wasaidizi wake, walimfunga yule ng'ombe mweupe kichwa chake kuelekea kule juu upande wa kaburi. Mke wangu pamoja na mtoto nao walilazwa pale kaburini. Niliogopa sana, hasa baada ya kuona wingu zito jeusi lilikuwa linatanda maeneo yale. Radi zilikuwa zinapiga pamoja na mingurumo mikali sana. Sogeni kule, mganga aliongea huku akiwa ameshika mkuki wake na fimbo ndogo yenye manyoya inayoitwa usinga. Wasaidizi wake walisimama pande nne za kaburi, huku mganga akianza kuongea maneno yake yasiyokuwa yanaeleweka na kuanza kuita jina ambalo nilikuwa nalijua kabisa. Lilikuwa jina la baba yangu, Mzee Sungita. Radi hazikukoma, zilizidi kupiga kwa nguvu huku zikiambatana na ngurumo kubwa pamoja na mvua. Mvua ilikuwa kali sana. Mimi na rafiki yangu Jafari tulisimama mbali kidogo tukishuhudia tukio lile la kutisha. Mganga kadri alivyokuwa anazidi kuongea maneno yale, ndipo nilizidi kuona mwanga mkali wa radi ukimulika maeneo yale. Ghafla mtoto wangu akaanza kuangua kilio huku akifuatiwa na mke wangu. Niliogopa sana kiasi cha kunifanya nishindwe kuvumilia.
Nilikimbilia mpaka pale kaburini na kumshika mke wangu. Cha ajabu, nilipigwa na radi kali mfano wa shoti. Radi ile ilinitupa pembeni na kujibamiza kichwa changu ambapo nilipoteza fahamu. Sikujua nini kilichokuwa kinaendelea hapo. Nilikuja kushuka nikiwa hospitali ya kijiji na nikiwa nimetundukiwa drip nyingi sana. Pembeni yangu alikuwa rafiki yangu Jafari. Jafari, mke wangu yuko wapi? Lilikuwa swali la kwanza ambao nilimuuliza Jafari baada ya kuinuka. Tulia rafiki yangu, pumzika kwanza kaka, aliongea Jafari huku akinisihi kwamba niendelee kupumzika. Jafari, siwezi kupumzika, naomba uniambie mke wangu yupo wapi? Niliendelea kumuhimiza Jafari aniambie. Sawa kaka, mkeo atakuja, wewe tulia tu, alisema Jafari kunitoa hofu. Hapana, siwezi Jafari, naomba unitie mke wangu hapa. Nilizidi kulalamika huku nikijitahidi kuamka. Sikuweza hata kuamka, nilikuwa nahisi maumivu makali sana kila mahali pa mwili wangu. Kaka, ni stori ndefu sana, naomba utulie nikusimulie, aliongea Jafari, kauli iliyonifanya nizidi kuchanganyikiwa. Jafari ndugu yangu, mbona sikuelewi unamaanisha nini? Mbona unaambia kwamba hii story ni ndefu? Kwani ni kitu gani ambacho kimetokea? Nilijitahidi kuongea. Naomba unisikilize rafiki yangu. Naomba nikusimulie kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea pale makaburini, alisema Jafari na kuanza kunihadithia. Siku ile ya mwisho unakumbuka pale makaburini? Aliniuliza Jafari. Hapana, sikumbuki vizuri. Okay, ila nakumbuka kidogo. Kwani kilitokea kitu gani? Maana nakumbuka kwamba mara mwisho mke wangu na mtoto walikuwa wamelala makaburini. Lakini kitu kingine ninachokikumbuka mimi hapa sasa hivi ni kwamba nilipigwa kama na shoti hivi. Si ndio Jafari? Nilimuuliza Jafari. Ndiyo kaka, ni kweli kumbukumbu unayo sasa. Ndugu yangu, ilikuwa siku mbaya sana siku ile. Sikuwahi kushuhudia tukio kama lile katika maisha yangu, aliongea Jafari taratibu. Jafari, unamaanisha nini? Nilikuwa na shauku kubwa sana kutaka kujua Jafari alikuwa anamaanisha nini. Kaka, siku ile wewe ndio sababu. Wewe ndio sababu kaka, alisema Jafari. Na mimi nilishindwa kumuelewa nini alikuwa anamaanisha kwamba mimi ni sababu. Jafari, mbona sikuelewi? Hebu niambie nini kilitokea? Niliongea huku machozi yakiwa yananidondoka. Siku ile ndugu yangu, mambo yaliharibika kutokana na wewe mwenyewe. Haukupaswa kushika kaburi lile la baba yako wala kumshika mkeo. Kwani ulivyofanya vile tu, radi kali ilikutupa pembeni na ukazimia. Na baada ya dakika moja uliwaka moto mkali sana ukifuatishwa na radi kubwa. Radi ile ilisambaratisha kila kitu pale. Na hapo mke wako pamoja na mtoto wako pamoja na yule mganga na wasaidizi wake wote waliteketea vibaya sana kwa moto. Kila kitu kiliishia pale. Jafari alimaliza kuongea huku uso wake ukiwa umeloa kwa machozi. Nilihisi mapigo yangu ya moyo yakiwa yamesimama. Nilitamani nilie sana kwa sauti kubwa, lakini bado sikuona kama ingekuwa kitu. Nilitamani niamke iwe ndoto. Haikuwa hivyo. Nilikunja mikono yangu kwa nguvu, huku uchungu ukinikaba sana na kunifanya nianze kugaagaa pale kitandani. Hata maumivu ya yale drip sikuweza kuyasikia tena.
Nililia kwa uchungu sana. Nililia kwa uchungu mkubwa sana wa kumpoteza mke wangu pamoja na mtoto. Sikujua kama baba yangu alikuwa mshirikina au la. Lakini kama baba yangu, kama ulikuwa unataka kumteketeza mwanangu, kwa nini hukuniteketeza mimi? Sasa kwa nini uliweza kumchukua na mke wangu ambaye hakupaswa kufanywa vile? Mizimu ni kitu gani? Nililia sana. Sikujua ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya. Nililia kwa sababu ya mke wangu pamoja na mtoto wangu. Nililani sana. Sikutaka kumkufuru Mungu, lakini ilinipaswa kufanya vile. Nilipaswa kuongea maneno yale mabovu kwa sababu tu ya uchungu wa mke wangu pamoja na mtoto. Kwa nini Agnes? Kwa nini Agnes umeondoka katika maisha yangu? Hakika siwezi kuelezea uchungu nilioupata siku hiyo. Nililia sana. Nililia mpaka nilipojikuta kwamba nimezimia tena kwa mara nyingine. Sikujua ni kitu gani ambacho kiliendelea tena pale. Lakini nakumbuka nilikuja kuambiwa tu kwamba dokta na wauguzi walihangaika sana huku akinikimbiza huku na kule kujaribu kuokoa maisha yangu. Walichukua mashine ya kunisaidia mimi kupumua, lakini mapigo yangu ya moyo yalionekana kusimama. Madaktari walikata tamaa ya kuendelea kunihudumia kwa sababu sikuwa tena nafahamu wala hawakujua ni jinsi gani ya kunisaidia. Harakati za kuokoa maisha yangu ziligonga mwamba, huku akiamini kwamba mimi nilikuwa tayari nimeshapoteza maisha. Wakiwa wananitoa drip, nasikia rafiki yangu Jafari alikuwa haamini kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Jafari rafiki yangu aliinama chini karibu na kitanda changu nilichokuwa nimelazwa. Alilia sana huku akiongea maneno ambayo hata mimi nilipokuja kuambiwa yalinitia uchungu sana. Mungu Baba, kwa nini unaruhusu hili litokee? Kijana huyu ni mmoja kati ya kijana katika familia yao ambaye alikuwa anapambana na umaskini. Alikuwa anataka kujiokoa na maisha yake. Kwa nini umechukua mke wake pamoja na mtoto wake? Mungu, naomba urudishe uzima wa rafiki yangu. Naomba urudishe uzima wa Baraka. Kwa nini umnyang'anye wazazi wake wote wawili? Kwa nini umnyang'anye mke wake pamoja na mtoto? Kwa nini unataka kumchukua na yeye? Iko wapi huruma yako? Naomba umrudishe rafiki yangu. Hakika ilikuwa huruma sana. Madaktari wote walikuwa pale wodini walikuwa wanamwangalia Jafari ambaye alikuwa analia kwa uchungu. Hali hili iliwafanya wauguzi waweze kutoka mule ndani huku machozi akiwa yanawatoka. Ilikuwa kama miujiza. Dua ya Jafari ilijibiwa. Nilizinduka na kupiga chafya mara tatu. Hapo ndipo nilikuwa najua sasa kitu gani ambacho kilikuwa kinazidi kuendelea. Mambo yote alikuwa anafanya Jafari mimi nilikuwa siyajui. Wala waliokuwa wanafanya madaktari mimi nilikuwa siyajui kwa sababu nilikuwa tu sina fahamu. Bali vitu vyote hivi nilikuwa nimehadithiwa tu na rafiki yangu huyo Jafari, hasa baada ya kupata kumbukumbu yangu vizuri.
Baada ya kufungua macho yangu, nilikuwa nikiwashangaa wauguzi na rafiki yangu wakiwa wanaangusha machozi. Sikuwa na kumbukumbu tena juu ya kifo cha mke wangu wala mtoto wangu. Nilipojitazama nilikuwa nimegundua kwamba nimeungua vibaya sana upande mzima wa mwili wangu. Lakini majeraha yalikuwa yameshaanza kukauka sababu nilikuwa na siku nyingi sana pale hospitali bila mimi kujua. Dakika 10 nzima zilinichukua mpaka pale kumbukumbu zangu zilipoanza kurejea tena. Nilianza kuona matukio mengi sana yakiwa yanapita katika kichwa changu. Nilianza kuwakumbuka watu wengi. Nilimkumbuka mke wangu, nilimkumbuka mtoto wangu, nilikumbuka wazazi wangu. Lakini muda wote huo alikuwa pembeni yangu. Alikuwa ni rafiki yangu tu Jafari peke yangu. Au wengine wote hawakuwepo kwa wakati huo. Nilifungua kinywa changu na kumuita rafiki yangu Jafari, huku nikinyosha mkono wangu kumshika. Kaka, aliniita Jafari baada ya kunishika. Jafari alikuwa amini kama mimi ndiye yule nilitokea katika usingizi wa kifo. Tokea kuzinduka kwangu, nilikuwa sijaweza kuongea neno lolote ndani ya dakika 10. Madaktari walikuwa wanaamini kwamba nitakuwa nimepoteza kumbukumbu zangu zote za nyuma. Naam kaka, nilimwitikia Jafari huku nikijikaza kuamka ili nikae. Pumzika kidogo kwanza, alisema mmoja kati ya wale wauguzi huku akinishika kichwa na kunilaza. Jafari ndugu yangu, naomba unichukue na kunipeleka katika kaburi la mke wangu pamoja na mtoto wangu. Naomba tafadhali, naomba ufanye hivyo. Niliongea kwa uchungu huku nikilia. Kaka, hautaweza kuruhusiwa. Subiri kidogo, ukipata nafuu ndipo tutaenda wote. Siwezi kusubiri Jafari. Kama kufa nitakufa tu. Naomba waniruhusu hivyo hivyo na mimi niende nikamwone, nikaone kaburi la mke wangu. Nilizungumza nikiwa na maanisha. Sikuwa na utani. Nilijitahidi kuamka na kisha kuketi kabisa, japokuwa nilikuwa na maumivu makali sana. Ngozi yangu ilikuwa imeungua yote. Wauguzi walinitazama kisha wakamjibu rafiki yangu kwamba afanye hivyo. Kaka, natoka nje kutafuta taksi na kurudia kisha twende nyumbani, aliongea Jafari huku akitoka nje. Zilipita dakika 4. Jafari alirejea tena mule ndani akiwa na muuguzi mmoja. Muuguzi huyu alikuwa anaendesha kigari cha kuendeshea wagonjwa. Wakaninyanyua pale nilipokuwa nimeketi, kisha moja kwa moja akaniweka kwenye kile kiti. Walinipeleka nje na kunipakiza katika taksi. Kile kiti kilipakizwa nyuma ya buti la gari, na yule muuguzi alikuja kukaa na mimi pale nyuma. Safari yetu ilianza kuelekea kule makaburini. Safari yetu haikuwa mbali sana. Tuliwasili nyumbani pale, na kwa mbali taswira ya mke wangu ilianza kurejea. Nilikuwa nakumbuka michezo ambayo tulikuwa tunacheza na mke wangu, hasa kile kipindi ambacho alikuwa anafua. Nilipenda sana kummwagia maji.
Mimi na mke wangu tulikuwa kama watoto. Tulipendana sana. Nilikumbuka tabasamu la mke wangu. Nilikumbuka uzuri wake. Hakika nilimpenda sana. Kumbukumbu zilinipeleka mbali sana na kujikuta nikiwa namuona mke wangu pale akiwa amesimama. Nilimtazama mke wangu. Alininyoshea mikono na kunifuata pale nilipokuwa nimesimama. Nilimkumbatia mke wangu huku nikimshika katika tumbo lake, tumbo ambalo lilikuwa limembeba mwanangu. Ghafla nikiwa bado nimemkumbatia mke wangu, nilishangaa kusikia sauti ikiwa inaniambia kwamba na wewe utakufa. Nilimwachia mke wangu haraka sana na kumtazama usoni. Hakuwa yeye, bali ilikuwa ni sura ya baba yangu iliyokuwa imejaa ghadhabu sana. Ilikuwa ikimwaga damu kisha akapotea. Nilishuka sana mpaka yule muuguzi alikuwa ananiangalia. Alianza kuniita, "We kaka, shida nini?" Nilitikia huku nikiwa bado sijatuliza akili yangu. Nilikuwa mbali kimawazo. Hakuna mtu yeyote alikuwa anajua kwamba muda huo nilikuwa nafikiria nini au nimekiona kitu gani. Niliamua kuwatupilia mbali yale mawazo. Tulisogea mpaka pale yalipokuwa makaburi ambayo alikuwa amezikwa mke wangu pamoja na mtoto wangu. Machozi yalianza kunianguka tena. Nilikuwa bado siamini kama ni kweli mke wangu pamoja na mtoto wangu amekufa. Niliomba Jafari pamoja na wauguzi waniache kidogo ili mimi nibaki pale katika yale makaburi. Kwa kuwa nilikuwa na maumivu makali, sikustahimili kuinama, hivyo ilinibidi nijiangushe kwa magoti na kukiachia kile kiti ambacho kilikuwa kimenibeba kwa muda wote. Nilifanikiwa kupiga magoti na kuegemeza kichwa changu juu ya lile kaburi. Lilikuwa kaburi la mpenzi wangu Agnes. Nililia sana, kilio ambacho nililia kwa muda mrefu sana. Sikutaka kuamini kama mke wangu atakuwa amelala hapo. Nililia kwa muda mrefu. Nilianza kuongea maneno ambayo sikujua yalikuwa yametokea wapi kwa muda huo. Mke wangu, mke wangu Agnes. Niliita kana kwamba nilikuwa naweza nikapata jibu kutoka kwa mke wangu huyo ambaye alikuwa chini ya udongo. Hivi ni kweli haupo na mimi? Nakuuliza wewe mke wangu, hivi ni kweli umeniacha na huwezi kuja kuongea na mimi? Nilishusha pumzi ndefu iliyofuatana na kilio cha chini chini. Sikuwa na maneno mengine tena ya kuongea, lakini bado kuna kitu kilikuwa katika koo langu kikitaka nizungumze.
Ujue bado siamini kama sitokuja kuku. Ujue bado siamini kama sitokuja kukuona tena mke wangu. Nitakuwa nauona udongo tu ambao upo juu ya kaburi lako. Eti leo sitomuona tena mwanangu. Nitaishi kuona tu udongo wa mwanangu ulolundikana tena katika msalaba, pakiwa pameandikwa jina la mtu ambaye ndiyo chanzo cha yote. Mwanangu kupewa jina la baba yangu ndiyo tatizo. Baba yangu wewe ni mbaya sana. Eti mizimu. Mizimu ni kitu gani? Nisamee mke wangu. Najua maskini wangu na umaskini wa familia yangu ndio umefanya wewe umekufa. Najua ushirikina wa baba yangu ndio umefanya mpaka wewe uwe chini ya udongo. Mimi sina baba wala sina mama katika dunia hii. Nilikuwa nakutegemea wewe mke wangu pamoja na mtoto wangu ndio mtakuja kuwa faraja katika maisha yangu. Lakini na nyinyi sasa hivi hampo. Unahisi nani nitamtegemea? Unahisi nitakimbilia wapi? Pumzikeni kwa amani. Naombea huko mlipo mpate makazi mema. Ninyi sio chanzo cha kifo chenu. Umaskini pamoja na maisha yangu ndio naweza nikawa, ndio vinaweza vikawa chanzo cha kifo chenu. Najua ipo siku na mimi nitawafuata huko mlipo, japokuwa sijajua ni lini. Naomba muishi kwa amani huko. Naomba muishi katika furaha ya milele. Sitaki tena kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mmeondoka. Hapana. Pia naomba niombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu najua nimetoa maneno ambayo nitakuwa nimemkosea sana. Hata kama mkustahili kufa, lakini mpangaji ni yeye. Agnes, ulikufa kwa umaskini wangu, kwa sababu umaskini wangu ndio umesababisha mama yangu amekufa. Umaskini wangu ukasababisha baba yangu amekufa. Umaskini wangu ukasababisha baba yangu mdogo naye akanifukuza nyumbani kwake. Pengine usingekuwa umaskini wangu, basi hata na wewe usingekufa. Agnes, ulikufa kwa umaskini wangu. Umaskini wangu ndio uliokuua. Nilimaliza kuongea huku nikiwa nimelegea, na zaidi nilikuwa nimeishiwa nguvu kabisa kutokana na maumivu makali ambayo nilikuwa nayasikia. Hayakuwa maumivu ya moyo peke yake, bali yalikuwa maumivu hadi ya madonda ambayo yalikuwa katika mwili wangu. Hali yangu haikuwa nzuri sana kwa sababu bado nilikuwa na majeraha. Kwa maumivu ambayo nilikuwa nasikia, nilijihisi kizunguzungu na ghafla nilijikuta nikidondoka chini na kupoteza fahamu. Baada ya kurudisha kumbukumbu zangu, Jafari aliniambia kwamba yeye pamoja na yule muuguzi Walinichukua na kunipakiza kwenye taksi na kunikimbiza tena hospitali. Nilikaa siku 8 bila kurudisha kumbukumbu zangu. Baada ya siku kadhaa, kumbukumbu yangu ilirejea tena. Nilijikuta nikiwa pale hospitali. Kumbukumbu zilirejea na kuruhusiwa kurudi nyumbani kwetu. Nilipewa dawa kwa ajili ya kujiuguza mpaka pale ambapo nilipopona kabisa. Muuguzi ambaye alikuwa ananiuguza kwa kipindi hicho alikuwa anaitwa Gloria. Gloria aliniuguza kwa muda mrefu sana, kwa sababu alikuwa anakuja pale nyumbani. Alikuwa ananijulia hali. Gloria alitokea kunipenda sana na alisikitika sana na historia ya maisha yangu. Katika tukio la kushangaza ni pale Gloria alipokuja kuwa mpenzi wangu. Baadaye nilifunga ndoa na Glory. Sikufanya matambiko tena. Niliwaita wachungaji na kuniombea. Kisha nikamrudia Mungu, kwa sababu yeye ndiyo muweza wa kila kitu. Natumai katika yeye hakuna kitu ambacho kinashindikana. Yeye ndiyo Alfa na Omega. Yeye ndiyo mwanzo na mwisho. Na ninavyosema mpaka sasa, namtegemea Mungu tu katika maisha yangu. Sijui kuhusu chochote kuhusu mambo ya ushirikina, japokuwa bado roho yangu inaniuma kuhusu Agnes pamoja na mtoto wangu. Ila Glory ambaye muuguzi wangu ameweza kufuta machozi yangu. Umaskini ni kitu kibaya sana. Nitapambana mpaka mwisho wa damu yangu ili kulitoa hili neno umaskini, kwa sababu sitaki tena kumpoteza na huyu nilikuwa naye. Kwa umaskini wangu nilipoteza mke wangu pamoja na mtoto wangu. Ulikufa kwa umaskini wangu. Kama ilivyo ada, niliwajengea makaburi vizuri wazazi wangu pamoja na mke wangu Agnesia pamoja na mwanangu. Tulifanya ibada ya pamoja kwa ajili ya kuwaombea wote ili waweze kwenda kulala katika mahali pema peponi. Niweze kusema, Agnes, mbele yako, nyuma yangu, sisi ni wa mavumbini na mavumbini tutarejea. Umekufa kwa sababu ya umaskini wangu. Naam, huu ni mwisho wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Ulikufa kwa Umaskini Wangu. Mtunzi anaitwa Robbyson. Asante sana kwa kunisikiliza kutokea mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii pendwa inayoitwa kwa jina la Ulikufa kwa Umaskini Wangu. Ila nipende kukukumbusha kwamba usiache kusubscribe chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili kupata mikasa mingi na simulizi nyingi katika ukurasa wetu. Ingia YouTube, andika Simulizi Arena, kisha bonyeza neno subscribe ili uweze kupata simulizi nyingi bila ya kukupita. Mimi Victor Dismas Manda niseme asante sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ya Ulikufa kwa Umaskini Wangu. Bye bye. Tukutane katika simulizi nyingine.